Sifa ya 11 miongoni mwa sifa ambazo mama wa Kiislamu haruhusiwi na hatakikani kujipamba na sifa hiyo, alwashima, ni sifa ya kuchola tatuu. Mwanamke au mama wa Kiislamu hatakikani na hatakiwi kuchola au kujichola tatuu katika mwili wake. Ni yupi huyo mwanamke anayejichola tatuu? Ni yule mwanamke ambaye anayejichola tatuu katika mwili wake akibadilisha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala, au anayebadilisha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mwanamke ambaye anayepasua ngozi yake, mwili wake kwa ajili ya kujichola tatuu, kwa ajili ya kujiwekea alama fulani ili abadilishe maumbile yake, na hili inaenda kinyume na amri zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwani unahesabika umegeuza maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mwanamke ambaye anayepasua ngozi yake, mwili wake kwa ajili ya kuweka alama katika ngozi yake, katika mwili wake, ili aonekane ana mchoro fulani, ana nembo fulani. Hili halitakiwi kwa mama wa Kiislamu. Mama wa Kiislamu haruhusiwi, bali kwa watu wote, rijalan wa nisaa, kwa wanamume na wanawake. Jambo la kuchora tatuu ni jambo ambalo haliruhusiwi kisheria. Mtu anayefanya hivyo basi anahesabika amegeuza maumbile aliyomuumba nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Na dalili inayopinga jambo hili linalokataza jambo la kuchora tatuu ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam min hadithi Abdillah ibn Umar, katika hadithi ambayo ameipokea Abdillah ibn Umar, la'ana Allahu alwashimati walmustawshimat, la'ana Allah alwashimati walmustawshimati. Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani wanawake wanaochola tatuu na wale wanaowachola tatuu na wale wacholaji wa tatuu. Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani wanawake wanaochola tatuu na wanaocholwa tatuu, wacholaji na wale wanaocholwa tatuu. Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani wanawake wenye sifa ya ucholaji wa tatuu na wale wanawake ambao wamechukua jukumu la kuwachola wanawake wenzao tatuu. Allah amewalaani wanawake wa sifa hizo, wanawake wenye sifa hiyo ya ucholaji na ucholwaji wa tatuu. Taban, hadithi hii inatuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani mwanamke anayefanya kitendo hichi na mwanamke anayefanyiwa kitendo hichi, yaani karidhia afanyiwe kitendo hichi. Na maana ya laana huwa tardu walibadu an rahmatillahi subhanahu wa ta'ala wa anil khair. Maana ya laana ni mtu kuwekwa mbali, kutupwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, na akawekwa mbali na yale mambo ya kheri. Yaani ukisikia kwamba Allah amemlaani mtu, tambua kwamba Allah amemweka mbali na rehma zake, amemweka mbali na kheri zake. Kwa hiyo wewe mwanamke utakapokuwa na sifa hii ya kuchora tatuu, au ukawa wewe ni mcholaji, au wewe una sifa ya kuwachola wenzako tatuu, basi tambua kuwa Allah amekulaani, maana yake amekuweka mbali na rehma zake. Na yule ambaye yupo mbali na rehma za Allah, bila shaka huyo ni kiumbe ambaye ni mwenye shari, ni kiumbe ambaye ana shari. Kwa hiyo hii ni sifa ambayo mwanamke mama wa Kiislamu Anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na anayemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aliyeridhia kuwa Uislamu ndio dini ya haki, Uislamu ndio ambao una sheria ya kweli, basi hatakikani kuwa ni mwenye sifa ya ucholaji wa tatuu au mwenye sifa ya kuwachola wanawake wenzake tatuu au watu wengine tatuu. Haifai, ni sifa mbaya kwako, itakupeleka pabaya.
Amani TV Online. Amani, Amani, Amani.